Kumekuwa na hii tabia ya baadhi ya watu kuwa na tabia ya kujirekodi ama kujipiga picha, kujisnap pale ambapo wanakuwa kwenye matukio, hasa ili tukio la msiba. Mtu anaenda msibani, baadaye anaanza kujisnap, anajipiga picha, alafu baadaye anashare kupitia mitandao yake ya kijamii, inaweza ikawa Instagram, WhatsApp, mwingine hata Twitter, lakini pia na Snapchat, TikTok na sehemu zingine za mitandao ya kijamii. Sasa Master J ameamua kuwatolea uvivu na kuwapa povu wale ambao wana tabia kama hii. Sasa wengi tumekuwa tukimuona Master J kama ni jaji kwenye Bongo Star Search, lakini huyu ni mtayarishaji mkongwe wa muziki hapa Tanzania. Sasa ameona awaambie hao watu kupitia Insta story yake, amewakumbusha, ameandika hivi: hivi mnaoenda kwenye misiba na kuanza kupiga picha na kushuti videos ili mposti kwenye mitandao, mnajiona mko sawa? Kama kweli unawajali waliofiwa, utaenda ukiwa na lengo moja tu, kuwafariji. Hayo mengine nadhani tuwaachie waandishi wa habari. Let's be respectful jamani, asanteni. Alafu akaweka emoji ya kushukuru. Of course tunapokuwa tunaenda kwenye misiba tunakuwa na lengo la kuwafariji wafiwa, ndugu jamaa na marafiki, lakini pia kutoa heshima zetu za mwisho kwa wale wapendwa wetu ambao tunakuwa tumewapoteza. Lakini ukienda tena msibani na kuanza kujipiga picha, kujichukua videos, kujisnap na watu, inakuwa sio jambo zuri na inakuwa sio poa. Sasa hii Master J akaona asiikalie kimya, akaamua kuwadisi wale ambao wana hiyo tabia kwamba sio tabia nzuri. Kuwe na heshima basi unapokuwa umeenda msibani, nenda kwa lile lengo maalum ambalo limekupeleka na sio kwanza kufanya mambo mengine. Of course hii tabia ya kutumia mitandao ya kijamii ama simu zetu zinakuwa zinatu affect kwa namna moja ama nyingine, lakini kwa heshima ya tukio ambalo umeenda kulifanya ukiwa umeenda msibani, basi hakikisha unajizuia mwenyewe ama unajicontrol wewe mwenyewe kwa kuonyesha good manners ama kuonyesha tabia nzuri na si tabia ambazo hazikubaliwi kwenye jamii. So shout out kwa Master J, amewakumbusha baadhi ya watu ambao wanakuwa wanasahau lengo ambalo limewapeleka misibani na kuanza kuchukua videos pamoja na picha. Watu wajiheshimu wenyewe. Sasa hii ni update kutoka hapa VOT Media. Langu jina ni Tifa, lakini pia una nafasi ya kushare ni jambo gani pia ambalo limekuwa likikuuzi ukiwa unaenda kwenye maeneo mbalimbali. Hili ni jambo ambalo limemkera Master J akaamua kushare na sisi. Pengine na wewe una jambo la kwako, ni ruksa pia na ni nafasi kubwa kushare na sisi kupitia comment pale Instagram, lakini pia na YouTube channel yetu VOT Media, sehemu pekee ambayo tumechangamka, tunaweza tuka share na tukalipeleka mbali zaidi. I'm out.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.